Wiki hii yote shule ya upili ya Maseno itazalika shule nyingine kote nchini zilizofuzu michezo ya kitaifa ya shule za upili. Kijasho kitaanza kuwadondoka washiriki hapo kesho katika mechi za ufunguzi za mchezo wa magongo na vikapu. Wenyeji Maseno watakuwa wanapania kutoa taji la wavulana la vikapu kutoka kwa Laiser Hill ya Bonde la Ufa iliyopikwa kwa karibu mwaka jana, huko Tigoi kutoka mkoa wa Magharibi ikitafuta taji la tatu mfululizo. Katika magongo, Friends School Kamusinga ya mkoa wa Magharibi itatumai kubadilisha mkondo kwa kuwapika mabingwa watetezi St Anthony ya Bonde la Ufa, huku wengi wakiwania taji la wasichana kutoka Kapkolei ya Bonde la Ufa.
The teams have also started coming in and they have started acclimatizing themselves with the weather and the grounds.
Wenyeji Maseno ambao ni mabingwa watetezi wa raga wachezaji saba kila upande wataanza kampeni ya kutetea taji lao siku ya Alhamis sawia na mchezo wa uogeleaji. Kutakuwa pia na vitengo vya kushiriki michezo mingi kwa pamoja maarufu kama heptathlon na decathlon. Michezo hii imetumika sana kwa kutambua talanta nchini na wadhamini wakuu Brookside Dairies wananuia kuendeleza mkondo huo.
Having developed the football infrastructure, we are now looking at starting it in basketball, rugby and hockey. So what we are doing as we discuss with Kenya Secondary School Sports Association and the Ministry of Education.
Huu ukiwa mwaka wa mwisho wa ufadhili wao, kampuni hiyo imetoa kitita cha shilingi milioni 7 kwa michezo hiyo itakayokamilika siku ya Jumamosi. Na mpinzani wanatarajiwa kuwa mkali mwaka huu ikizingatiwa kwamba washindi watapata nafasi ya kuwakilisha Kenya katika michezo ya kanda Afrika Mashariki. Joel Omoto, KTN katika shule ya upili ya Maseno.